Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Umeanza kwa penalty ama sio penalty?
Ndio. Penalty ama sio penalty? Jojo bwana tufungulia dimba.
Never a penalty. Yeah. Kwa mtazamo wangu sio penalty na sioni sababu za kuwa penalty. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana mpira ule labda ulimgusa mkononi beki wa Prisons.
Okay.
Lakini haukuwa unazuia any kind of movement ambayo Simba walikuwa wanaifanya. Kwa maana ya kwamba haukuwa unazuia mwelekeo wa golini, haukuwa unazuia nafasi kwa mshambuliaji yoyote wa Simba. Lakini pia namna ambavyo umemkuta ile defender, mpira umepita katika msitu wa watu ambao pengine naye mwenyewe hakuanticipate kama ule mpira utafika kwake, na mbele yake kulikuwa na mshambuliaji wa Simba. Distance waliokuwa kati ya yule ambaye mpira ulimpita Tobo, nadhani mchezaji wa Simba, sijui nani alikuwa, sijui ni Dilunga au somebody, si Jimson, yes, na yule defender ambaye ndio inasemekana umemgonga mpira mkononi, ilikuwa ni very close.
Gibson. Mm.
Yes, ni very close kiasi cha kwamba hata yeye muda wa kureact kusema labda nitoe mkono kabla mpira haujafika ulikuwa ni mdogo, kwa sababu hakuanticipate kama mpira utafika. Lakini hata hivyo jitihada zake za kutaka kuondoa mkono kuupishanisha na mpira zilikuwa ni kubwa sana. So si believe kama kuna any reason ya kuwa penalty kwa sababu haija block movement ya aina yoyote ya Simba. Mpira ulikuwa hauelekei kwenye direction ya goli na hapakuwa na mtu mwingine wa kumalizia kule.
Hivi kwani ukiwa kwenye eneo la penalty box ukishika ni lazima uwe umezuia movement?
Obviously ili iwe punishment tunayozungumzia, kwa sababu tukitaka kusema hivyo tutatoa mfano halisi tu simple. Tumekuwa tunaangalia AFCON, mechi ya currently mechi tu ya Burkina Faso ile, kama mpira ukigonga mkono tu kama niko kwenye box, basi I think itabsoba ilipaswa kuwa penalty. Lakini to that
Sio kwamba inapaswa kuangaliwa natural position ya mkono, kwamba mkono ulikuwa wapi.
unadhani
Haimaanishi mkono uko juu
Kuna vingi, kuna lakini pia kuna distance baina ya mpira na
mpira ukafata mkono.
na mtu, yes, na mkono wenyewe
mkono.
Mpira kutokea wapi?
Yaani mpira ulipo, yani kwa mfano mtu wa mwisho ambaye anaucheza mpira na distance ya kwako wewe. Mtu wa mwisho kucheza mpira pale ambaye alikuwa kwenye action ni Jimson. Kwa angalia distance ya Jimson pamoja na
Kwa Jimson aliugusa.
na
yeah, ndo wa mwisho yeye.
Aliugusa.
Ila George, ule mpira haujaguswa na mchezaji
Yani yeye ndo asema yeye ndo mtu wa, yani kanuni na
Ulidunda.
ulimpita Tobo.
yes, kanuni nasema wa mwisho kwenye action. Maana yake Jimson yuko kwenye action ya kucheza ule mpira.
yeah, ni yeye tu ka miscontrol,
Yes. Yeah. Kwa hiyo ndo mwisho.
Na
Kwa hiyo distance kutoka kwa Jimson na Doto it's very close.
ilikuwa very close.
Kwa hiyo kwa maelezo hayo inawezekana alishika ila haikupaswa kuwa penalty. Sio kwamba hakushika.
hapana. Mimi
Mi sioni kama alishika.
Jobu anajadili kitu ambacho hakipo. Yaani kujadili kushika wakati mpira haujaguswa kabisa.
Mi sioni kama alishika.
Mimi point yangu Edo ni nini? Point yangu ninachosemea ni kwamba let's say tuseme kashika, kwa sababu
Hatuwezi kufanya hivyo.
Hatuwezi kufanya hivyo wakati alishika.
Jobu, katika incident ambayo watu wanatusubiri tuelezee na clip wanazo, hatuwezi kusema let's say kashika. Na kwa mfano ule mpira ungeguswa na mtu yote, yaani ule mpira umeenda kwenye mwelekeo wake alivyompita Tobo Jimson na yule jamaa alivyoachia kwa mkono, ule mpira haukuguswa na wale watu wawili wa mbele walioruka, haukuguswa na Jimson, haukuguswa na yule defender.
Ungebadilisha direction. Ule ule. Na Jimson haukuguswa na Doto.
Kwa hiyo we don't have to say don't say. The issue hapa ni kwamba mwamuzi anachemka zaidi kwa sababu hiyo. Ule mpira ungeguswa ungetuama. Ungeguswa kwa mfano na watu wa nyuma na yule mtu wa mwisho kabisa, ungesimama pale pale ule mpira.
Ungebadilisha direction vyovyote yani.
Si umeguswa? Kwa hiyo pale pale pap.
Yaani ule mpira ungebendi hata kidogo.
Mwamuzi, tatizo la kubwa, mwamuzi alikuwa anasubiri kutoa penalty. Tatizo kubwa, na tukirudisha nyuma tunasema tufanye comparisons, ni kama mwamuzi yule wa Lindi alikuwa anasubiri, alafu unapata chanzo ambacho hakina sababu. Unaweza kidogo ukamdauti mwamuzi ambaye Mayele alishika akaipa penalty Yanga, Kwa sababu mpira si ulishikwa. Kwa hapo tuna question, labda mwamuzi anadhani alishika defender.
Fulani.
Si umeguswa tayari? Ule haukuguswa ule mpira. Yaani at all haukuguswa. Hiyo ndio mwamuzi inamweka pabaya zaidi. Bora ungeguswa ule mpira hata na nani na Jameson, alafu angesema nilidhani ameugusa yule defender.
Hiyo defend.
Lakini haukuguswa kabisa, kwa hiyo haukupoteza kabisa mwelekeo.
Labda mimi nitakuwa tofauti. Sijui, nimeangalia ile clip mara nyingi sana. Sitaki kukaa kwenye eneo la kusema ni penalty ama sio penalty. Nataka nibaki kwenye eneo la kusema ameshika au hajashika.
Kashika au kushika. Sasa katika engo hiyo ndo maana mimi hapa nikaa nasema hivyo.
Sitaki kukaa kwenye penalty.
Yaani
Kwa sababu George Ambangile ameweka wazi kanuni zilivyo.
Yani kanuni jinsi zilivyo. Of course nimeshakuelewa Ahmed, ni kwamba si kila kitendo cha kushika kwenye penalty box it's a penalty.
Yeah.
Sasa hivi na kitu ambacho kinawachanganya pia hata waamuzi hata makocha wame break down sana hizi kanuni. Moja, kuna distance baina ya mtu wa mwisho kucheza ule mpira mpaka kwa mtu aliyeshika. Mbili, mkono uko kwenye sehemu ya uhalisia. Tatu, control, nani yuko kwenye control ya ule mpira kabla wewe hujaushika.
ya mpira.
Yaani manake mimi kuushika unanipotezea control ya mimi. Kwamba ule mpira hata kama yani alivyosema Ahmed kwamba labda
Tuseme ameshika.
asingeushika kwa mfano, bado Simba walikuwa na control na ule mpira. Yani hakukuwa na mchezaji mwingine,
Haikuwepo.
Yes.
yeah, hakukuwa na mchezaji mwingine yoyote ni behind ya ule beki.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo angeushika asingeushika, hakuna mchezaji yoyote wa Simba ambaye angekuwa in control na ule mpira.
Mpira.
Kwa hiyo yani kulikuwa na factor nyingi sana ambazo zingeweza kumwezesha mwamuzi kusema hii sio penalty kabisa, na hakuna mtu yoyote ambaye angemdoubt. Mimi binafsi naangalia pale, kama ningekuwa Patrick Odhiambo, trust me, kamati ya saa 72 inanifungia. Kwa sababu there's no way pale ile mimi nakubali ni penalty.
Ndo maana yani hicho nachokizungumza Ambangile ndo kile ambacho mimi nilikuwa nakizungumzia kwamba kuna hizo reasons za kwamba fanya kashika, lakini reasons bado zipo za kwa nini isiwe penalty. Na nitaendelea tena kutoa mfano mwingine ambao ni valid. Equatorial Guinea na Senegal, Koulibaly na Iban.
Yeah, Koulibaly, yeah.
Kama kila mkono ingekuwa ni penalty, that was supposed to be, kwa sababu mpira na mkono wake haukuwa kwenye natural position, remember, lakini distance iliyopo kati ya Iban na Koulibaly ilikuwa ni finyu sana kwa mtu kureact.
Distance, yeah. Kwamba hawezi kureact.
Kwa hiyo mi point yangu ya msingi ni kwamba kama atakuwa ameshika yule mchezaji wa Prison, maana yangu ni kwamba bado ule mpira ulikuwa hauelekei kwenye direction ya goli na hakuna mtu mwingine tena wa Simba ambaye tuseme amekatiwa advantage ya movement ya ule mpira. So that is why mimi naamini kwamba hapakuwa na reason yoyote ya kusema kwamba that was a penalty.
Unajua Job, unataja mechi za AFCON, mechi ambazo mwamuzi anasaidiwa na teknolojia ya VAR.
Yeah.
Kuna marudio yanafanyika kwa muda mrefu sana mpaka kujiridhisha. Lakini kwa tukio ambalo limetokea jana, kwa mwamuzi na jinsi ambavyo alivyoamua, mi sioni kama kuna sababu ya kwenda mbali na kusema labda kaboronga sana na pengine anastahili adhabu. Mimi nimerudia kuangalia kwa macho yangu, kwa 99% naamini kabisa Doto aliugusa ule mpira na mkono.
Lakini Ahmed, unaamini kwamba wewe umeona kwenye better angle kuliko referee? I believe referee hakuwa kwenye angle ya kuona kile ambacho kilikuwa behind pale.
Wewe unafahamu movement ya mchezo, mpira unapokuwa unachezwa kasi inakuwa kiasi gani, matukio yanavyotokea kwa uharaka ni tofauti na mimi ambaye nimekaa kwa muda mrefu.
Yani of course, yani tufanye kwamba yani wewe tayari umeangalia kama VAR, si ndio?
Replay.
Kwa sababu umerudia kwenye replay, mwamuzi hana hiyo faida. Mimi ninaamini yule mwamuzi angekuwepo na angekuwa na faida ya VAR pale, angeangalia mara mbili mbili, kama bado angerudi na uamuzi wa kuweka penalty. I give up football.
Nanyosha mikono juu.
I give up football. Yani basi nasema basi. Kama angepata hata faida ya VAR, akaenda akarudia mara mbili mbili na akarudi bado akasema anafunika. I said, basi soccer is not for me.
Na pengine unajua kuna kitu kimoja, malinesmen wetu waga hawajihusishi sana kwenye michezo ya kusaidia kwenye, I mean kwenye decision kusaidia waamuzi. I think linesman alikuwa kwenye better position ya kumshauri mwenzake kama that was not a penalty. Alikuwa kwenye very better position. Uwaga wanafanya kuacha kwamba mwamuzi wa ndani ndo final, akisema kitu that was fine, lakini alikuwa na nafasi ya kumweleza mwenzie kwamba nini kili happen. Mimi naamini referee, kwa sababu ile tukio likiwa linaendelea au likiwa linatokea pale, ukiangalia ile clip, position ambayo alikuwa amesimama referee wakati, ni ngumu sana kuona kama yule mtu kashika, kwa sababu yeye alikuwa yuko kwenye back huku.
Na hapo ndo wako unajiuliza, bahati mbaya, makusudi, hawajui, kwa sababu hata FIFA wanaelekeza if you are not sure don't give it.
Na yeah.
Sasa kama haupo kwenye engo nzuri, Manake amekisia.
Yeah.
Na hutakiwi kukisia, unatakiwa uwe sure.
For more than 80%.
Yes, kwamba bwana hapa nina uhakika. Kwa hiyo hutakiwi kukisia.
Bwana.
Na hivi vitu vinavyotokea wakati tuko chini pale na Edo, nilikuwa namwambia mimi watu wameangalia tu ya Simba na Prison. Mimi saa 10 nilipata fursa ya kuangalia mechi ya Ruvu na Mbeya Kwanza. Kuna vitu vinatokea uwanjani afu nasema hivi ni kweli refa pale amefanya makusudi ama hajui yani.
Au hajui.
Yaani kuna foul zingine zinatokea unaiona ambayo hii ni wazi foul. Refa
Labda tuangalie kwa tukio lile Edo.
Yeah.
Ilikuwa ni rahisi sana ama ngumu sana mwamuzi kufanya maamuzi ya kusema sio penalty?
Ilikuwa ni rahisi sana.
Ni rahisi sana.
Na ndio maana tuko hapa, we are blaming him kwa sababu ilikuwa ni rahisi sana kwake kuto nani. Ahmed, unasema wewe una jicho pekee katika Watanzania wote.
So wote. Siamini kama Watanzania wote wanaamini kwamba ilikuwa ni
Kwa sababu hata watu wenyewe wa Simba kwa mfano wanasema kabisa pale hakuna mkono ulio nani.
Edo, mimi nimesema nimekaa kwenye alishika au hakushika.
Na
yeah.
alishika au kushika.
Sijasema ni penalty ama sio penalty.
Kwamba penalty au sio penalty.
Kuna hiyo.
Kwa hiyo hapo maana yake alitaka tafsiri.
Yes. Mimi naamini aliugusa ule mpira kwa mkono.
Lakini mara nyingi inasemwa kwa common sense ni bora tu, kwa mfano hata kama mwelekeo ungekuwa ni kwenye lango la mlinda mlango wa Prisons, ni bora kama huna uhakika usitoe penalty alafu tukulaumu kwa kutotoa penalty kulikoni kutoa penalty alafu baadaye tukulaumu kwamba kwa nini umetoa penalty. Do you understand me? Kwa sababu pointi moja walopoteza, pointi mbili walikuwa wana suppose kwenda kwenye draw.
Point 3. Yeah, okay.
Prisons fanye ndizo zinaweza zikawashusha daraja mwishoni mwa msimu. Tunasema kama mwamuzi siku ile angetoa right decisions, leo Prisons isingeshuka. VAR imeletwa kwa ajili ya kuokoa millions of money kwa baadhi ya klabu ambazo tunadhani zinaonewa. Umeelewa? Unaposhuka daraja kwa tofauti ya pointi moja au kukosa ubingwa kwa tofauti ya pointi moja ambayo leo kudhulumiwa huko nyuma, iko kitu wazungu wakinaumiza sana. Miongoni mwa best decisions ambazo waliamua zifanyike ni VAR, ili mwisho wa msimu unavyoangalia kama huyu ni bingwa ijulikane huyu ni bingwa kweli, hakudhulumiwa au hakudhulumu njiani, au huyu aliyeshuka ni hivyo. Kwa hiyo wanasema katika incident kama zile, kama una uhakika wa asilimia zote, bora usitoe, afu baadaye tugundue kwamba kumbe ulipaswa kutoa.